Grace Choir wametuambia habari za kumsifu Mungu.
Glory Choir and Grace Choir, they taught us about praising God.
Sherti tumsifu na tumuhimidi sababu utukufu, heshima na sifa ni zake milele na milele.
It's a must that praise and worship is His forever and ever.
Haleluya. La Promesse pia
And then Promise Choir,
wametuambia ya kwamba hata tukipita kwenye moto,
they taught us that even if we pass through fire,
kipita kwenye uvuli wa mauti, katika maji mingi, nitamwamini Bwana, sitaiabudu masanamu.
even through death, even through waters, I will trust God. I won't worship the idols.
Bwana anabaki mwaminifu siku zote.
God is faithful forever.
Haleluya. Na hiyo natukumbusha kabisa habari ya vijana hawa mashujaa ambao ni Meshaki, Shadraka na Abednego,
And those remind us of the strong youth, Shadrach, Meshach, and Abednego,
ambao walitupwa kwenye tanuru ya moto sababu walikataa kuabudu sanamu.
that were thrown in the fire because they didn't worship the idols.
Na wakamwambia mfalme Nebukadneza ya kwamba hatutaiabudu hiyo sanamu,
And they told the king Nebuchadnezzar that we won't worship those idols.
na hata kama tunajua Mungu atatuokoa na ile moto,
And we know God will save us with that fire.
na hata kama hatuokoe sisi tutaabudu tule Mungu wa mbinguni.
And even if He doesn't save us, we will still serve the living God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na Gospel Choir pia wametuambia
Amen. And then Gospel Choir taught us
tumpatie Mungu wakati wetu na mioyo yetu yote,
that we give God our time and our souls,
sababu ni yeye mfalme wetu.
for He is our King.
Na wewe ambaye ungali na gaagaa
And you will still are shaking,
bado haujamfungulia moyo wako, ebu Yesu angali anabisha mlangoni,
and you haven't opened your heart to Him. God, Jesus is still knocking at the door.
umfungulie moyo wako, sababu ukitoka katika dunia hii wapi utaenda?
Open your heart. And if you depart from this world, where are you going?
Haleluya!
Hallelujah.
Tunaweza shangilia tena kwa utukufu wa Bwana.
Can we clap again for the glory of God?
Shangilia, shangilia Bwana wa mbinguni.
Clap, clap. Amen, amen.
Basi tunasema karibu sana kwa wote ambao wamepata neema ya kuingia tena après-midi ya leo.
We say thanks and welcome back to all those that had opportunity to join this.
Ebu karibu kwa watoto wetu wote ambao wamekuwa hapa, na Mungu awabariki.
Welcome to all the kids and God bless you.
Karibu watoto, watoto, karibu, karibu.
All the children, welcome.
Karibu vijana, na Mungu awabariki.
Welcome the youth and God bless you.
Tunakaribisha vijana, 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 karibu, karibu, karibu vijana.
We are welcoming the youth. Hallelujah.
Karibu wa mama, na Mungu awabariki. Karibu wa mama wa Betsaida, karibu na Mungu awabariki.
Welcome to our mothers, the mothers of Bethsaida,
Karibu pia kwa wababa.
and welcome to the fathers, our fathers.
Tunasema karibu kwa wababa, wababa karibu, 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 karibu.
Welcome, welcome.
Salimia mwenye pembeni yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana, karibu nyumbani.
Just greet the person beside you and say, welcome to the house of God.
Tusalimiane kwa furaha, tusalimiane, tusalimiane. Salimia mwenzako na umwambie karibu sana nyumbani mwa Bwana.
Greet the person beside you and say, welcome in the house of God.
Haleluya. Ni furaha kubwa sana wakati tunakuwa nyumbani mwa Bwana.
It's a big joy when we are in the house of the Lord.
Daudi alituambia ile.
David taught us that.
Yote tuliacha sisi yote tulikuja kwa hii rendezvous ya leo.
Wewe Bwana uinuliwe Baba,
Fungua kinywa yako, usibakie kimya.
Bwana uinuliwe na upewe sifa kwa kuwa unatosha tena unaenea.
Shukuru Mungu wako, sema neno moja. Baba, kanisa hii mikononi mwako, tunakuomba chukua uongozi ya maproje zote ambazo zinapatikana ndani ya kanisa hii.
Éternel des armées, le roi des rois, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu Baba, Baba tunakuabudu Baba, tunakuinua.
Tunakuabudu Bwana, Tunaitarajia parcelle, tunajua yote ni yako Baba. Maparcelle, maor, madiama, yote ni vitu yako.
Éternel des armées, Éternel des armées, Éternel des
Tunashika chini
Maisha yako, kama atagusa familia yako, aguse moyo wako, aguse ndoa yako.
Iko kweli. Amen. Ndio,
Na tunajua kwamba tunapomuomba Mungu atajibu maombi yetu.
ndio, hakika Baba yetu.
So nitaomba kila mtu aimbe pamoja nasi, hata kama mjui nyimbo, tuimbe pamoja.
Ndio.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama Baba. Oh Baba. Tuimbe sote pamoja. Baba niguse. Oh Baba.
Wokovu, tunakushukuru kwa wema wako, kwa upendo. Haingekuwa wewe tungekuwa wapi, Yesu?
Asante, asante, asante waimbaji.
Glory of God again.
Bwana wa mabwana, isingelikuwa yeye tungelikuwa wapi siku ya leo?
Clap for the glory of God. Hallelujah. It wasn't for him, what would be? Let's read the word of God through the preacher.
Katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 9, Mhubiri mstari wa 3,
Ecclesiastes 3, 9 to 14.
3 9 mpaka 14. Hapa tunasoma ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Here we're going to read through the word of God.
Neno la Bwana linasema hivi:
The word of God says this.
Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Kuko kestio pale.
There's a question here.
Nimeona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu
I see the great work that God has given human.
ili kutaabika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Everything has done it good through in his time.
Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao.
And he has put that in their hearts.
Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu
If when the human doesn't find the work of God,
anayoifanya tangu mwanzo na hata mwisho.
what he did from the beginning to the end.
12 anasema, mimi najua ya kwamba hakuna njema kwao kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi.
The 12 says, me I know there's no good in them but to be men, to rejoice and to rejoice.
Tena ni karama ya Mungu.
And
Sulemani aliandika kitabu chake, na historia ya Sulemani sote tunaifahamu.
is the writer Solomon wrote this? And we all aware of the stories of Solomon.
Sulemani alikuwa mwenye hekima, maana Mungu ndiye alimupa Sulemani hekima.
Solomon was a man with a wisdom because God gave him the wisdom.
Sulemani alikuwa na maarifa,
Solomon had riches,
na yote aliyokuwa nayo ni Mungu amempa.
and all the riches God gave him.
Na maandiko inasema katika ufalme wa Sulemani hakukuonekana tena mwingine aliye mfalme kama Sulemani,
And the word says, through the kingdom of Solomon, and there was no other king like Solomon, because he had everything.
maana vyote alikuwa navyo, utajiri, fedha na dhahabu, vyote alikuwa navyo, na utajiri wake ulitoka kwa Mungu.
All the riches and wisdom he had it. And his riches came from God.
Na hapa tunaona ya kwamba katika yote alikuwa nayo, alishughulika sana, alitafuta tafuta sana.
And here we see that, and all through what he had, he worked hard. He searched very hard.
Mwisho mwenyewe akajiuliza moyoni mwake, sasa ni faida gani mwanadamu ajishughulishe na mambo yuko anafanya?
Even himself in heart, he asked, what is the world? A man searching for the work that they do.
Sisi sote tuko hapa wapendwa, kila mmoja wetu yuko anashughulika.
And all men we hear, everybody's looking, working.
Wewe uko unashughulika, mimi niko nashughulika.
You are working, I'm working.
Unaenda kazini, unaenda kufanya kazi.
You go to work, you go to work.
Hakuna mtu atasema Frank na mkutaka kwenye naikala.
Nobody says the money comes to where they are sitting.
Wewe unaikala tu pesa na kukuta nyumba yako.
Let me just sit and the money will come to my house.
Lakini inakubidi utoke nyumbani uende kazini utumike.
It's a must for you to work and go to work, and you work and get tired.
Unashughulika, unachoka. Wengine wanachukua hata kazi mbili mbili kusudi wafanikiwe.
And others, they take two jobs so they can be successful.
Lakini hiyo yote mhubiri anasema ni faida gani katika yale yote unayojishughulisha nayo?
But all through that, the preacher says, what is the work that you are doing?
Anasema naona ni taabu Mungu amewapa wanadamu ili wataabike ndani yake. Ni
Oh, I see it's a suffering that God put through them.
Mungu alitupatia taabu, ni taabu tushughulike.
That God gave us the suffering for us to work.
Maana ni tangia kitabu cha Mwanzo alimwambia Adamu, mtakula kwa jasho, mtatumika kusudi mkule.
Because he said since the beginning, we'll eat through the pain.
Na inabidi tutumike ili tukule.
And we must work so that we can eat.
Sasa Sulemani anasema ni faida gani?
And someone said, what's the work?
Yeye alikuwa na vitu vyote.
He has given everything.
Ng'ombe na dhahabu hazina kazi kwake.
Money and gold is nothing.
Wanawake hawana kazi kwake.
Women is nothing.
Lakini alisema naona hii taabu hii Mungu alitupatia ili tutaabike ndani yake.
But he said, I see this suffering so that we can suffer in him.
Na hapa anasema 11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
And here it says, 11 it says, everything he does it on his own time.
Kila kitu Mungu alifanya ni kizuri kwa wakati wake.
Everything God did is for his time.
Wakati unafikia wakati hauna kitu, Mungu anaona.
When you reach the time you don't have anything, God says.
Wakati unafikia kiasi kwa mgonjwa, Mungu anaona.
When you have the child that's sick, God says.
Sulemani akaona, naona kumbe kuwa tajiri ni ubatili mtupu, maana yote yatapita.
Someone saw that. So me seeing being rich is just for nothing.
Because everything will pass.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuwa na mali ni ubatili mtupu.
Being rich is nothing.
Kuwa na magari na manyumba ni ubatili mtupu.
Having houses and cars is nothing.
Maana kesho nitakufa na yale yote yanabakia.
Because tomorrow you die, and that stays.
Na siku moja Sulemani akasema hivi, mimi najua ya kwamba hakuna chema kwa kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi.
And one day, Solomon said, I know that there's nothing that is to pass joy and do good that human does to say,
Sikiliza tena, ni karama ya Mungu
and it's a grace
ili kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote.
so that everybody can eat and drink and to be joyful through their work.
Ni karama ya Mungu amekupa mama, ni karama ya Mungu amekupa baba, ili ujiburudishe kwa ile kazi yote Mungu amekupa.
It's a grace that God gave you. It's a grace that God gave you, Father, so that you can be rejoiced in the work God gave you.
Wakati unafanya kazi yako, kula na kufurahi, uza ng'ombe yako, chinja ukule,
When you are doing your work, drink and eat, kill a cow and eat.
vala makostume yako, vala masipere yako, vala magrasipere yako, vala basi niruke pale twende, saa zinaenda. Maisha yanaonekana kama hayana maana.
The life seems to be nothing, useless.
Tukisoma Mhubiri sura 2:18,
If we read the Corinthians, I mean Ecclesiastes
Mungu anasema hivi, nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo.
12:9,
Sulemani alikuwa anasema, nami nikaichukia kazi yangu yote niliyoshughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata baadaye. Juu upende usipopenda, bado uko nayo, ukifa mwingine anabakia nayo.
you like it or not, whatever the riches you have, when you die, somebody else will take care of it.
Inaonekana kwamba huyu mhubiri alikuwa na hekima ya kuwaonya watu wasitegemee mambo ya ulimwengu, maana alisema mambo ya ulimwengu yote ni ubatili mtupu.
That means this picture is a God grace to guide people so that they don't depend on the things of the world. For he said everything on earth is nothing.
Kila mtu anashughulika na kazi yake hapa chini ya jua, na Mungu aliwagawia baraka zake kwa kila mwanadamu kama vile apendavyo mwenyewe.
And everybody is just focused on their work on earth. And God shares the blessing to every human being as he pleased himself.
Lakini baraka iliyo kubwa zaidi ya baraka zote ambazo Mungu aliwapa wanadamu ni uzima.
But the most blessing of all the blessings is the life.
Uzima ndio baraka ya kwanza, maana aliyekufa hatafanya tena kitu duniani.
Is the life is the first blessing. Because the person who died cannot do nothing.
Baraka ya kwanza kwako na mimi ni uzima. Mungu alitupatia.
The first blessing of you and I is the life.
Hii pumzi tuko nayo ni baraka tele Mungu ametupatia.
Is this breath we have.
Mungu atusaidie sana.
Is the first blessing we have. That's the knowledge God put in us.
Ujue kutumika, ujue kufanya kazi ni akili Mungu alikupatia.
So that you know working is the knowledge that God gave you.
Anasema hapa, upendo wa Mungu, Yesu alikuja akakubali kufa msalabani ili uokolewe na mimi niokolewe.
And here of God, for the love of Jesus, he came. He agreed to die on the cross so that you and I can be saved.
Akatutoa katika utumwa wa dhambi, akatukaribisha karibu na Baba, akatupatanisha na Baba, akatufanya kuwa warithi wa uzima wa milele na milele.
He took us from the slavery and he welcomed us to the Father. He welcomed us to the Father and he made us leaders of the everlasting life.
Maana sisi mrithi wetu uko mbinguni.
For we have riches in heaven.
Wapendwa, mnajua ya kwamba sisi ni Waisraeli.
Do you know we Israelites, because we believed God with faith, and Abraham is the father of faith, and we have a place in heaven, like
Sababu gani? Tulimwamini Mungu kwa imani, na Ibrahimu ni baba wa imani, na sisi tuna sehemu mbinguni kwa sehemu ya wana wa Israeli. Ile baraka za Ibrahimu na sisi tuna sehemu zile.
all those blessings of Abraham we have it.
Kila yule aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akaacha dhambi, akatubu, akamwamini Yesu Kristo, ana uzima wa milele na milele.
Abraham who believed in Jesus as the Lord and Savior and left the sin and repented and agreed of Jesus, he has everlasting life.
Na huko mbinguni amefanywa kuwa mwana, na sehemu yetu kubwa iko mbinguni.
And then heaven, he has done a son, and our big place there is there in heaven.
Yote Yesu Kristo Bwana wetu aliyo nao mbinguni ni mali yetu.
Everything that God Jesus has in heaven is our riches.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Wapendwa, ujue ya kwamba sehemu yetu kubwa iko mbinguni, na ndio inatubidi tutafute kwa nguvu kutengeneza maisha yetu, kutubu dhambi na kuziacha na kumwamini Yesu.
Love one another, that our great place is in heaven. That's why you have to look for it. You have to prepare your life. Repent your sins. Repent your sins and believe in Jesus.
Acha mambo ya adui, maneno maneno, kusemana semana, achana na vile, havitatusaidia katika safari yetu ya kwenda mbingu.
Leave the world of talking about somebody. It won't help us to the way of going to heaven.
Tusibakilie mulukumba, lakini twende salama tufike mbele za Baba.
So let's not stay so that we can all go in the front of God.
Haleluya! Mtu mwenye unaona anataka kukukwalisha, achana naye, wewe endelea zako, maana kila mmoja iko anashughulika juu ya maisha yake.
The person who wants to stop you living, just go forward. Because everybody's working for their life.
Kisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Sikio. Okay.
14.
Ndio.
Kwa maana Mungu Ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Amen.
Amen. Hii ni maneno tunafunga nayo somo letu kwa siku ya leo.
And these are the words we're going to close with the word of God.
Jumla ya yote yamekwisha sikiwa.
For everything about your friends.
Ukimcha Mungu hautadharau ndugu yako.
But if you fear God, you won't neglect your friend. Your friends.
Ukimcha Mungu utafanya mapenzi yake.
If you fear God, you will do his work, his deed.
Ukimcha Mungu ujue kwamba mimi ni mwana wa mbinguni, mbingu ndio niko ninakwenda.
If you fear God, that you know he's the Father of the heaven.
Maana tuko tunatumikia mbingu, hatuko tunatumikia dunia.
For we are working for the heaven, we are not working for the world.
Tunatumikia Mungu, hatutumikia dunia.
We are working for God, not for the world.
Wale wa dunia wanatumikia na dunia yao, lakini sisi moja kwa moja tunakwenda mbingu.
Those of the world are working for their world, but we are working. We want to go to heaven.
Haleluya! Pengine hapa waitike haleluya. Mungu
Other people here are not saying amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko tunamtumikia Mungu twende mbinguni.
We are working for God so we can go to heaven.
Tunakia mkanisa tusikie neno la Mungu litusaidie, lituforme, litubadilishe, twende mbinguni.
We are here in the church to listen to the word so that it can transform us to go to heaven.
Tumche Mungu, tuzishike amri zake.
Let's fear God. Let's take his commandments.
Hiyo ndio inayokupasa wewe na nipasa mimi.
That's what you and I are supposed to do.
Maana Mungu atahukumu kila neno la siri.
Because God will judge every secret word.
Uko na siri unachunga juu ya ndugu yako unamwambia mbaya.
There's a secret that you're keeping for your friend.
Mungu atahukumu kila neno la siri lililo njema wala likiwa mbaya.
God will judge every secret. The thing is not good.
Kwake hakuna siri.
For him, in front of him there's no secret.
Mungu ni patro wa kweli, analipa mtu sawasawa na kazi yake.
God is a real God, and he pays you the way your work is worth.
Mungu atubariki na Mungu atutendee mema.
And God bless us, and God does good for us.
Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
May God bless his word in the name of Jesus.
Amena.
Amen.
Wapendwa, tunataka kuomba Mungu.
Tangu jana amekuwa na kazi ya Mungu,
Since yesterday, she had the work of God.
na ninajua iko na kiu sana ya kufanya kazi ya Mungu,
I know she has the thoughts of doing the work of God.
na ninaamini moyo wake pia unatulia kwa sababu amehudumia watoto ya Mungu.
And I know her heart is now calm because she has served the children of God.
Tunasema asante kwa wote ambao wamefika hapa,
We say thanks to everybody that has got the grace to be here.
na asante kwa utaratibu wote kanisani.
Thank you for all
Order in the service.
the order in the service in the church.
Mungu awabariki wote walioingia siku ya leo.
God bless everybody that entered here today.
Tunasema asante pia kwa wale ambao wamepata neema kuingia kwa maombi ya jana.
We say thanks to those that got the grace to be at the prayers yesterday.
Naendelea kuhimiza kanisa juu ya maombi.
And are still on reminding the church about the prayers.
Kwa wakati utatafuta maombi na hautaiona.
There's a time that you search for the prayers and you won't see it.
Wewe hautaifanya, lakini waliojua siri hawawezi kuacha hiyo.
You won't do it, but those that know the secret, they won't stop doing it.
Musikimbie maombi. Maombi ndio mko vyote vyetu.
Don't run away from prayers, because in prayers, that's where we have everything.
Tutakapomaliza ibada, jikaze. Unajua Mama Angelica iko hapa.
After service, let's try our best.
Hatuendake mikono wazi, hatuendake mikono mitupu.
We don't go empty-handed.
Unajua kilio mbili imetufuata tangu Jumajana, nafikiri na hii sasa
I know we have had two funerals back to back last week and this weekend.
lazima tufanye kitu kidogo kwa ajili ya hiyo.
We must do something small about that.
Ukumbuke ile, najua watoto ya Mungu iko na pesa.
Just remember that, and I know the children of God, you have wealth.
Sunday inakuja tuko na maombi ya, tuko na Holy Communion,
Next Sunday we have a Holy Communion.
na siku ya Holy Communion usikose kanisa.
And the day of Holy Communion, don't miss the church.
Kanisa ya hapa iko natushangaza.
The church of here are surprising us.
Tunajiuliza tuko na ubiri watu au ni nini tuko nafanya?
We ask ourselves, are we preaching to people or what are we doing?
Lakini nakwambia Holy Communion, jitahidi kuwa hapa siku ya Mungu ijayo.
But I tell you, the Holy Communion, be ready for that next Sunday.
Hatuta complain sana.
We won't complain a lot.
Tu wengine yuko nasema mwe hata nyinyi.
For other people saying, at least you.
Lakini kanisa la Bethsaida siko naiona mkanisa hii siku.
But the church of Bethsaida, I'm not seeing it in the church these days.
Siwe ni mkono gani ya uwezo ya giza yenyewe inatembea hapa,
I don't know what kind of that hand of darkness that is working here.
haituzuii kwenda mbele.
It's not allowing us to move forward.
Ni muda iko inapotezwa bure.
It's the time that is being wasted.
Hii kanisa kama tumejaza hapa zamani sana.
This church, we would have been already completed here.
Hii mungini hii iko na hewa ya nguvu.
This city has a spirit of,
Uko unaona ka kitu kadogo tu kanatingiza watu, manake hamuna hata msingi kidogo ya neno la Mungu mwenyewe.
you see something small, it shakes people. There's no strength in the word of God. There's no foundation in the word of God.
Manake neno la Mungu aliyeingiaka ndani yenu hata kidogo.
That means the word of God has not entered you even a little.
Tangu mnaanza na vitu ya mwa dunia, ni kila kitu kinakushitula.
And since you started seeing things of this city, you see small things, it shocks you.
Basi unawaza juu unashituka ndio ya dunia itaisha, si itaendelea tu.
Do you think if you get shocked, that means the things of the world will stop? Will continue.
Lakini najua Mungu atatusaidia,
For I know God will help us.
atatujalia neema.
He will give us grace.
Usikose siku ya Mungu ijayo, tuko na meza ya Bwana hapa.
Don't miss next Sunday. We have a Holy Communion here.
Roho yangu, roho yangu, Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant, mon cœur considère tout l'univers, les cieux d'azur, les éclairer ton
We are We are preparing something.
Tuko tunaandaa kitu mwa watumishi wote ikiwa tangu tuliingia hapa na wakati sasa tunataka kuondoka. Bwana, tunaomba pendo lako Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu iweze kutawanyika na sisi sote, na watoto ya Mungu wafunikwe na damu ya Yesu, na watoto wote Mungu tuseme amen. Mungu atubariki sote.